Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu, karibu. Nataka nikwambie hivi kwamba umeachwa, upo kwenye mahusiano au mahusiano yako yanakupitia changamoto au mambo ambayo yalitendeka kwenye maisha yako yamekuwa sio mazuri, hayakutengenezei thamani, lakini pia mpenzi wako amefikia hatua hakuthamini na amefikia level ya kuacha au amesha kuacha au hakuelewi, anakutukana, anakudharau, anakudhalilisha, au amesema uache kumtafuta, au muda mwingine amekwambia kuanzia leo kila mtu aishi maisha yake. Yani imefikia ile hatua ambayo sasa ni hatari kwako. Sasa kumbe inawezekana kuna vitu unakuwa unatamka, unasema, unaongea, lakini vimekuwa ni chanzo cha matatizo na maumivu na mikosi kwenye maisha yako. Sasa leo nataka nikwambie kwamba ukiweza kubadili ndimi hizi, ukiacha kuzungumza kwa kutumia ulimi wako mambo haya na kuwa na ndimi za hivi, basi utafanikiwa. Kwanza, ulimi wa kujinenea maneno mabaya. Ukiacha kuwa unajinenea maneno mabaya, nakupa uhakika hapo hapo ndo kitakuwa ni chanzo cha kupendwa, kuthaminika. Lakini pili, ukiacha kuwa na ulimi wa kujidharau, kujiona mnyonge na ufai. Nataka nikwambie, anza kujiona ni mtu ambaye una heshima, anza kujiheshimu. Lakini cha tatu, ukiwa na ulimi wa kila wakati unajirahani, haujisamehi na unajihukumu. Hayo ni mambo mabaya ambayo yatazidi kukufanya uzidi kutofanikiwa na kuchukiwa. Lakini kitu cha nne ni pale unapokuwa na ulimi wa kujilaumu. Kila unapitia tatizo unajilaumu, kila unahisi wewe ndio mwenye kosa, wewe ndio mwenye matatizo, wewe ndio mwenye majanga. Sasa hilo jambo sio zuri. Badili lugha yako, utabadili maisha yako ya mahusiano. Lakini cha tano na cha mwisho, unakuwa na ulimi wa kujihukumu na kujihisi wewe ndo mwenye makosa, wewe ndo una majanga, una matatizo. Hapana. Nataka nikwambie chochote kinachotokea, hata kama umeachwa, wewe sio mwenye tatizo, inawezekana ni mpenzi wako. Hata kama una tatizo, tatizo usilichukue kama kitu cha kuua. Umeshalijua, badilisha na maisha yako yataenda mbele. Yaani nataka utengeneze maisha ya kutobeba tatizo lolote. Tengeneza maisha ya kutolialia, tengeneza maisha ya kutojihukumu hukumu, tengeneza maisha ya kutong'ang'ania kitu kisichofaa, tengeneza maisha yako ya kustawi na kumwamini Mungu kwamba wewe una kila unachokihitaji. Anza kukitamka na hakika kitatokea kwenye maisha yako. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana. Be a shining star. Kila mahali lazima ung'are, kila mahali lazima ufanikiwe, na kila mahali lazima upendwe, na kila chochote unachokihitaji kwenye maisha yako lazima ukipate. Usisahau kufuatilia mafundisho yetu, lakini usisahau kushare content zetu kwa watu ili wazidi kujifunza na kupata nguvu na kuponya maumivu na kuwapata wapenzi sahihi, lakini pia na kuwarudisha ex zao Christ. Lakini pia kama una shida ya kumrudisha ex wako, hata kama amekuacha miaka nenda rudi, usisahau kututafuta WhatsApp, usisahau pia kutupigia kwa namba hiyo tuliyoweka, na hakika nakupa uhakika atarudi kirahisi sana hadi wewe mwenyewe ushangae. Maisha yako lazima utembee na majibu kuliko kutembea na maswali. Naitwa Johannes, be a shining star. Nawapenda sana.